Karibuni Aroma of Zanzibar. Leo tunafanya buttercream inaitwa Swiss Meringue Buttercream ambayo ni nzuri sana, iko very velvety. Na kwa Swiss meringue tunatumia ute wa mayai, sukari, siagi, vanila au arki yoyote utakayopendelea. Na kwanza tutaanza na kusafisha chombo chetu tutakachotumia kufanya meringue. Hakikisha hakina samli au mafuta. Kwa hivyo mimi nasafishia na siki nyeupe. Alafu kitu cha pili tuna maji hapa yasichemke sana, kiasi tu hivi kidogo kidogo. Na utaweka chombo chako juu, unaweza kutumia cha kigae kama unacho. Alafu hakikisha maji ya chini yasiguse bakuli la juu, kwa sababu haya mayai nimeweka mayai na sukari yataganda ikiwa maji yanashika yanagusa mpaka kwenye lo bakuli juu. Kwa hivyo sasa hivi hapa tutachanganya vizuri, na kitu cha mwanzo nataka ni kuwa sukari iyayuke, na kitu cha pili tunataka haya mayai, huu mchanganyiko wa sukari na mayai ufike degrees ya 160 Fahrenheit au 71 Celsius, ambayo mayai yanakuwa ni usalama kuliwa. Hatuwezi kula mayai mabichi. Mimi unaweza kula mayai mabichi lakini sio kitu, sio maanake kwa hivi. Na hatuyapiki moja kwa moja, tunafanya juu juu tu ile yawe salama kulika. Okay, kufanyia buttercream. Okay. Na kama huna thermometer unaweza kutia kidole kama hivi. Okay, ukaangalia iwe moto, yani moto sana lakini uwe unaweza kuvumilia. Okay? Na kama una thermometer utaweka thermometer kama hivi. Mimi naweka nataka ifike 160 Fahrenheit, na au kama una ile ya digital unaweza kuweka ya digital pia. Okay? Okay, tukimaliza hapa natia kwenye bakuli la mashine ya stand mixer. Kama unatumia mashine ya mkono itachukua muda zaidi, kwa hivyo uwe mstahimilivu, mvumilivu. Okay. Na hii mimi nimetumia whisk attachment, itachukua kiasi dakika 7 au 10 kupata meringue. Hii inaitwa Swiss meringue, kwa hivyo tunafanya Swiss meringue kwanza. Na tunaangalia vitu viwili hapa. Kwanza tupate meringue, okay? Kwa hivyo utaanza kidogo kidogo, alafu utakwenda medium. Okay, meringue ikishakuwa tayari kama hivi, okay? Unataka iwe kama hivi glossy and shiny. Lakini kitu chingine muhimu, ukisha kupata meringue, kuna wakati mwingine mayai yako yanakuwa bado, meringue yako bado inakuwa imoto, imoto, imoto. Okay? Kwa hivyo tunabadilisha hii kwa sababu hii attachment hii inakuwa buttercream yako haina hewa nyingi, inakuwa haifanyi matobo tobo mingi. Okay, kwa hivyo tunaanza kutia siagi. Okay, hapa kuna mambo matatu yanaweza kutokea. Ikiwa meringue yako bado imoto imoto, siagi ukiitia itayayuka. Kwa hivyo utachukua ile bakuli lako, kisha kumaliza, eka ndani ya friji kiasi dakika 20, alafu endelea kupiga, buttercream yako itakuwa sawa. Ikiwa meringue yako imefika sawa sawa, yani room temperature, lakini siagi bado ibaridi kidogo, itakuwa inafanya madonge madonge. Chukua robo ya mchanganyiko wako, robo kikombe, weka kwenye microwave kiasi dakika sekunde 20 au 30, alafu changanya, piga, endelea. Kitu chingine kinaweza kutokea ni wakati mwingine, which is normal, ukichanganya hii inakuwa inatoka kama imekatika katika hivi, kama mtindi hivi, maziwa lala. Ni kitu normal yani, endelea kupiga, usimwage, endelea kupiga mpaka wenyewe itashikana, itakuwa vizuri. Na unaweza kuweka rangi unayotaka. Mimi hapa sasa hivi naweka vanilla, lakini usitie rangi yani deep colors, inakuwa hii haishiki vizuri kwa sababu ina siagi nyingi. Okay? Na wakati unatia siagi utaweka mixer yako mwendo mdogo mdogo, alafu utaweka kati kiasi dakika 3, kisha kumaliza kutia siagi, alafu utaweka mwendo mkubwa kiasi dakika 2. Unaona hii Swiss Meringue Buttercream mimi ndio napenda sana kuitumia, lakini hakikisha hii inakaa ndani ya friji na maximum nafikiri ni 5 days, haiwezi kukaa more than that. Okay? Iwe inakaa ndani ya friji kwa sababu mayai, vitu kama hivi vinaharibika mara moja. Okay, sasa hivi nataka kuonyesheni vipi inakaa kwenye cupcakes, au unaweza kutumia keki utakavyopenda. Na ya cupcake ninazotumia ni za zamani, nafikiri nazo nimeziweka wiki, zilikuwa extra zimekaa sija nini. Kwa hivyo nimeona nikuonyesheni vipi inakaa ukiweka ukipipe. Okay.
Unaona, inaonekana nzuri sana. Na asanteni sana kwa recipe zaidi. Karibuni Aroma of Zanzibar, na msisahau kuangalia vipimo viko chini hapo baada ya tarehe au baada ya heading. Scroll down utaona vipimo vote vya buttercream. Asanteni sana.